Karibu sana ndugu mdau wa Libe TZ Learning Desk. Subscribe katika linki yetu ya YouTube. Tumeweza kuweka linki yetu hapo moja kwa moja mubashara tunapatikana. Karibu sana, karibu sana. Leo hii tunaendelea ama tunaenda moja kwa moja katika vipindi vyetu vya lugha mbalimbali. Subscribe ni mimi Father Simon Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Ahlan wa sahlan marhaban, ana abuna Simon fi alkanisa, ana atatalam lugha arabia, ana darastu al-mabamba wahidia almadrasatur wahidia, ana wariktu mabamba sahri karia, walakin aishu fi Kigoma. Ahlan bikum, ahlan wa sahlan marhaban jamiani. Ana mudarisi fi lugha arabia, walakini ana talibu fi lugha arabia maha yakubu fi الاستعادات في lugha arabia fi Filistiniya, mudarisi fi Italia. Ahlan ahlan wa sahlan, ahlan bikum, marhaban jamian. Kwa hiyo leo hii tunajifunza lugha ya Kiarabu. Ahlan wa sahlan. Ana ahibna alnasi fi Arabia wa Tanzania. Ana abuna al-kanisa Kigomania Tanzania fi al-kanisa ahibna al-nas fi Arabia wa Tanzania. Ahibna al-nas muslimun wa Masihayuni. Karibu sana, ni kipindi cha JIFUNZE LUGHA YA KIARABU NA LUGHA YA KIFARANSA kwa pamoja, lugha mbili kwa pamoja. Bienvenue, bienvenue, bienvenue. Je m'appelle Abbé Simon, le prêtre de Kigoma diocèse. Je connais pas parler, je connais parler deux langues, Allemagne et français langue. Aujourd'hui, nous avons écriture le alphabet de français langue et arabe. اليوم درست lugha arabia wa Fransia. So leo hii tutajifunza lugha mbili kwa mkupuo. Ni mimi Padri Simon Liberio, Jimbo Katoliki la Kigoma. Moja kwa moja utatembelea chaneli yetu ya YouTube ambayo ina vipindi mbalimbali vya lugha mbalimbali. Subscribe, bonyeza kitufe chetu cha kwanza. Kwa hiyo katika kundi la kwanza la lugha Arabia tutaanza moja kwa moja na haluf lugha arabia, haluf lugha arabia, haruf haluf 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 haruf haluf lugha arabia, yani herufi za lugha ya Kiarabu. Alphabets zenyewe ni simple. Tutaanza alif, ba, ta, alif, ba, ta, tha. Yani tutaanza moja kwa moja. Sorry. Alif, ba, ta. Aha, halafu tha. Labda nikuoneshe, nafikiri unaona. Alif, ba, alif, ba, ta, tha. Alif, ba, ta, tha. Hili ni kundi la kwanza kabisa. Hili ni kundi la kwanza la lugha ya Kiarabu, I mean alphabets, Arabic alphabets. Aha. Alphabets. Kwa hiyo tunaanza alif mkono wa kushoto, alif, ba, ta, tha. Hilo ni kundi la kwanza. Alif, ba, ta, tha. Alif inakuwa ni kama fimbo, ba inakuwa ni karai moja ina nukta moja, ta ni karai lakini ina nukta mbili juu, tha inakuwa na kama karai lakini ina nukta juu tatu. Aha. Halafu unakwenda alif, ba, ta, tha, unaenda jam, ha, halafu kha. Hili ni kundi la kwanza. Kundi la pili. Kwa hiyo hii ni jam, hii ni ha, hii ni ha. Kwa hiyo tunaanza alif, ba, ta, tha, jam, ha, ha. Alif, ba, ta, tha, jam, ha, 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 ha. Hii ni nyepesi, unatamka ha, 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 ha. Alafu hii hapa unaweka kwa nguvu zaidi, ha, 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 ha. Hii inakwaruza. Kwa hiyo hilo ni kundi la pili. Kundi la tatu la herufi lugha Arabia inabidi uzikalili kwa moyo. Nitaziandika hapo kwenye comment. Nitaziandika kwenye comment hapa. Kwa hiyo nitaandika hapa moja kwa moja, tuone tuone okay. Tuone